Kutana katika kikao chake cha dharura kilichofanyika makao makuu ya chama Zanzibar. Taarifa kutoka studio inasomwa na Sofia Kesi.
Kamati ya utendaji taifa imejadili taarifa kuhusiana na maoni na ushauri wa msajili wa vyama vya siasa nchini pamoja na kitendo cha uvamizi wa ofisi kuu ya chama Buguruni, Dar es Salaam kilichofanywa na aliyekuwa mwenyekiti wake Ibrahim Lipumba na kundi lake hapo jana. Kutokana na matukio hayo, kamati ya utendaji ya taifa imekataa na kupinga kwa hoja thabiti ushauri na maoni yaliyopendekezwa na msajili na badala yake itaendelea kusimamia maamuzi ya mkutano mkuu maalum wa taifa wa tarehe 21 ya mwezi wa 8 mwaka 2016 uliokubali kujiuzulu kwa Ibrahim Lipumba kama mwenyekiti wa chama na maamuzi ya Baraza Kuu la Uongozi Taifa yaliyofikiwa katika kikao chake cha tarehe 28 mwezi wa 8 2016. Kikao hicho pia kiliazimia kuwasimamisha wanachama Ibrahim Lipumba, Magdalena Sakaya, Mafta Nachuma, Abdul Kambaya, Masudi Mhina, Thomas Malima, Ashura Mustafa, Kapasha H Kapasha, Musa Haji Kombo, Habibu Mnyaa, Harub Shams na kumfukuza wanachama Shashu Lugeye.